Najua umewahi kuusikia wimbo wa OKONGO MAME maarufu kama Shebeleza. Wimbo huu wenye miondoko ya aina yake ni miongoni mwa vibao vinavyofahamika kona mbalimbali za dunia, hasa barani Afrika. Miondoko ya wimbo huu imewavutia wengi sana hadi sasa wanaotumia wimbo huu katika shughuli zao mbalimbali. Kutokana na mvuto na umaarufu wa wimbo huu, wengi wamekuwa wakiutumia bila kuelewa maana yake. Si hivyo tu, wengi pia wanadhani kuwa mwimbaji wa wimbo huu ni mmoja ya wasanii kutoka nchini Kongo. La hasha, mambo hayako hivyo. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu George, tutafahamu historia halisi ya mtunzi wa wimbo huu na maisha yake kwa ujumla, lakini pia maana ya wimbo wenyewe. Najua utashangaa kujua kuwa mwanamuziki huyu wala si raia wa Kongo. Tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mnamo Mei 1 mwaka 1996, raia wa Afrika ya Kusini walikusanyika pamoja kushuhudia uzinduzi wa albamu ya moja ya wasanii wa upendo katika kipindi hicho. Kila mmoja alitamani kujua mwanamuziki huyo na mtu mwenye vipaji vingi alikuwa anaenda kuonyesha nini ulimwengu. Wakiwa wanasubiri nini kitatokea, mara mdundo wa wimbo huu unaofahamika kama Shebeleza ulianza kusikika masikioni mwao. Spika zilizowekwa pale zilitoa ushirikiano wa kutosha kiasi kwamba wenyeji hao waongeaji wa lugha ya Kizulu walianza kunyanyuka wenyewe na kupiga makofi, wengine wakianza kucheza. Wimbo uliosikika ni ule tunaofahamu kwa jina la OKONGO MAME, huku jina lake halisi likitambulika kama Shebeleza. Wacha nikwambie kidogo kuhusu wimbo huu. Kwa lugha ya Kizulu, neno Shebeleza maana yake kucheza. Kulingana na tafsiri ya moja kwa moja, mwanamuziki wa wimbo huu anamwimbia mwanamke mmoja kutoka nchini Kongo anayemvutia sana. Mwanamke huyu anaimbiwa ili acheze kama jadi ya tamaduni za Kiafrika ilivyo. Baada ya wimbo huo kusikika kwa mara ya kwanza, watu wengi waliohudhuria hafla hiyo walimpongeza mwanamuziki huyu ambaye alitambulika kwa jina la Joe Mafela. Kibao hiki kilichotoka kwenye albamu ya Shebeleza Fela vilimfanya mwanamuziki huyu kutambulika sehemu nyingi sana Afrika na duniani kiujumla. Alikuwa na nyimbo nyingine zilizofahamika ikiwemo Thoko, Falafala, Pule na Shebeleza yenyewe. Joe Mafela alipendwa na kufurahiwa na wengi. Ikumbukwe kuwa licha ya kuwa mwanamuziki, mtu huyu alikuwa na vipaji vingi sana. Alikuwa mwigizaji tena maarufu kabisa nchini Afrika ya Kusini, huku baadhi ya filamu zake zikiwa na mauzo makubwa katika soko la filamu nchini humo. Pia alisifika sana kama mtayarishaji na mwongozaji wa filamu nchini humo, na zaidi ya yote alikuwa na kipaji cha kuchekesha akiwafanya watu waburudike. Joe alizaliwa siku ya tarehe 22 Juni mwaka 1942 huko Soweto nchini Afrika ya Kusini. Alilelewa katika familia ya kawaida kabisa katika mitaa ya Soweto. Mapema akiwa na umri mdogo, alitambulika sana kwa kipaji chake cha kuigiza. Aliweza kufanya maigizo kwa uwezo mkubwa na kuweza kuwavutia watu. Baada ya umri kuongezeka, alijiunga na kampuni maarufu ya maigizo ya wakati huo iliyoitwa Sajini Papers Lonely Hearts Club Band, na kuanzia hapo akaanza kufanya kazi mbalimbali za maigizo. Na wakati huo ndipo nyota ya Joe Mafela ilipoanza kuonekana na kung'aa. Kuanzia hapo maisha yalianza kubadilika kwake, kutoka kuwa mtoto aliyekulia katika mitaa ya Soweto hadi kijana alianza kuwa na mafanikio. Historia inaeleza kuwa mwanaume huyu alianza uigizaji mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 22 tu, na hii ni baada ya kuonekana kwenye filamu ya Red News ya Peter Hunt ambaye anafahamika zaidi kwa kuongoza filamu ya James Bond From Russia with Love. Baada ya hapo alianza kuonekana kwenye filamu mbalimbali hadi alipopata umaarufu zaidi mwaka 1964. Katika miaka 80 umaarufu wake uliongezeka maradufu baada ya kuigiza uhusika wa mtu aliyetambulika kwa jina la Sdumo kwenye onyesho lililoitwa Sgood It's Nice, ikiwa na maana It's Good, It's Nice. Uhusika wake katika onyesho hili hutajwa kuwa moja ya kazi zake zilizomfanya kuwa maarufu sana kiasi kwamba akabatizwa jina hilo la Sdumo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1986 ambapo onyesho maalum liliandaliwa huku Joe Mafela akiwa miongoni mwa waigizaji wa onyesho hilo. Dhamira kuu ilikuwa ni kuonyesha maisha ya kila siku ya familia za Soweto.
Uhalisia wa maisha waliokuwa wanapitia watu wa Soweto ulionyeshwa kupitia onyesho hilo maalum. Watu waliguswa sana, kwani walikuwa ni kama wanayaona maisha yao ya kila siku. Joe alidaiwa kuwa kijana mkorofi sana, lakini ucheshi wake na jinsi alivyokuwa akipambana kuleta watu wa eneo lake pamoja na kuondoa ubaguzi ndicho kilimfanya kila mtu kumpenda. Na hapo ndipo nyota ya Joe Mafela ilipozidi kung'aa zaidi. Umahiri wake katika sanaa ya filamu ulimpa mafanikio makubwa sana, kwani alibahatika kupata tuzo kadha wa kadha, ikiwemo tuzo ya mafanikio ya theater ya Utawala wa Maisha, tuzo za Duku pamoja na tuzo ya mwigizaji bora wa vichekesho katika tuzo za filamu na televisheni za Afrika ya Kusini zinazofahamika kama SAFTA. Si mashabiki tu waliompenda, wale waliomfahamu kwa karibu zaidi, waliofanya kazi na kushirikiana naye, wote walikuwa wakimwelezea kwa aina moja kwamba alikuwa mtu mnyenyekevu ambaye aliheshimu kila mtu. Licha ya kuwa mtu mwema na mzuri, kifo nacho hakikuwa mbali, kiligonga hodi kwa Bwana Mafela na kuondoka na uhai wake katika namna iliyoacha maumivu makali kwa watu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi usiku, siku ya tarehe 18 Machi mwaka 2017, ambapo kulitokea tukio lililowasikitisha wengi, tukio la ajali ya gari lililoondoa maisha ya Joe Mafela. Vyombo vya habari vilitangaza siku iliyofuata kuwa Joe Mafela hayupo tena duniani. Iliripotiwa kuwa alipata ajali katika barabara kuu ya M1 kaskazini mwa mji wa Johannesburg, karibu kabisa na nyumbani kwake. Kwa kuwa mtu huyu alipendwa na watu wengi ndani na nje ya Afrika ya Kusini, msiba wake uliwagusa watu wengi sana. Mwanaume huyu atakumbukwa kuwa mtu aliyetumia talanta yake kuinua jamii yake, kupingana na dhana potofu kama vile ubaguzi na mambo ya kutengana na kuleta watu kwa pamoja. Mchango wake katika tasnia ya sanaa na burudani Afrika ya Kusini na Afrika kiujumla unaendelea kuhamasisha vijana na kizazi kipya cha wasanii na waigizaji kuwa kioo cha jamii. Joe Mafela atakumbukwa siku zote kama kielelezo cha watu waliojitahidi kuenzi tamaduni za Kiafrika na kufanya kazi zao za sanaa kutambulisha utamaduni huo. Baada ya kusema hayo, ni kukaribishe kusubscribe channel hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.